Maeneo ya Transformer mjini Tunduma, askari polisi wa kitengo cha usalama barabarani wakiwa kwenye operation ya pamoja na maafisa wa SUMATRA kukagua magari ambayo hayana stika za SUMATRA. Walikuwa wanafanya operation katika maeneo hayo. Walisimamisha magari mbalimbali na mojawapo lilikuwa ni gari namba T 842 AAC aina ya Fuso ambayo lilikuwa linaendeshwa na dereva Mawazo Jairos mwenye miaka 29, mkazi wa Mbeya. Baada ya kusimamishwa dereva huyo alisimama na kuanza kutoa maneno ya kashfa na maneno na kuwatukana askari na pamoja na hao maafisa wa SUMATRA. Aliingia kwenye gari, aliwasha gari na kuondoka. Askari walimfukuzia mpaka eneo la Makambini ambalo liko maeneo hapo Tunduma na kulisimamisha tena hilo gari. Dereva Mawazo Jairos aliteremka kwenye gari na kuanza matusi na kuanza kumshambulia askari. Askari walitumia nguvu za kadri kuweza kumdhibiti, lakini aliweza kuendelea na vurugu na mwishowe aliporochoka mikononi mwa askari na kwenda kwenye gari na kuchukua panga na kuanza kutaka kujeruhi askari. Katika vurugu hizo askari wetu wamejeruhiwa vibaya, mwingine yuko hospitali, alienda hospitali, ameruhusiwa na anaendelea na matibabu akiwa nyumbani. Kwa hiyo hapo ndio hali ilivyokuwa katika hiyo vurugu. Tumemfikisha mahakamani leo tarehe 20 na leo tarehe 14 aweze kwa makosa mbalimbali aliyofanya siku hiyo. Kosa la kwanza kumjeruhi askari, kosa la pili kumzuia askari na maafisa wa TRA kufanya kazi yao.
Wito wako sasa pengine kwa madereva pamoja na askari, labda pengine katika kutimiza majukumu yao ya kazi.
Wito wangu kwa wananchi na madereva, watii sheria bila shuruti. Wakisimamishwa na askari wasimame, wakaguliwe na waweze kuondoka. Lakini dereva kwanza kutoa lugha matusi na kumshambulia askari, hilo sio sahihi. Kwa hiyo watii sheria bila shuruti. Dereva hakupigwa, ilikuwa katika harakati za kumdhibiti, na kwa sababu alikuwa anatumia nguvu, ndio maana askari walitumia reasonable force. Askari nani, dereva hakupigwa, ila alikuwa anadhibitiwa ili awe tuweze kumaresti na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria.